Kamukunji uliotarajiwa kutumika kwa mkutano wa leo muungano wa Azimio ulisalia kuwa eneo la makabiliano baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji waliofika mapema kuhudhuria mkutano huo. Kwa zaidi ya saa 3, polisi walitumia vitoa machozi kumenyana na waandamanaji waliokuwa na mawe na ambao walitaka maafisa wa usalama kuwaruhusu kuendelea na mkutano huo. Kizaazaa hicho kikisababisha kujeruhiwa kwa mtu mmoja huku wengine zaidi ya watano wakikamatwa. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, kinara wa Azimio Raila Odinga amedai kuwa kulikuwa na njama ya kuwajeruhi wafuasi wao iwapo mkutano huo ungeendelea.
Uwanja wa Kamukunji Nairobi uligeuzwa kuwa uwanja wa makabiliano. Maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi kuwafurusha watu waliokusanyika hapa tayari kwa mkutano wa muungano wa Azimio. Waandamanaji na maafisa wa usalama wakimenyana kwa kutumia vitoa machozi na mawe. Rabsha hizi zikisitisha shughuli za kutengeneza eneo ambalo viongozi wa Azimio walitarajiwa kuketi na kuwahutubia wafuasi wao. Makabiliano yakitoka hapa na kuelekezwa katika barabara zinazoelekea uwanja wa Kamukunji, wakianza kwa kufunga barabara na kisha kuwasha moto katika makutano ya barabara za Lamu na Kamukunji. Hapa polisi wakilazimika kutumia gari la maji kuwazuia waandamanaji, visa hivi vya uharibifu wa mali vikishuhudiwa. Jamaa huyu ananaswa akiharibu kibao cha barabara na kukitupa kabla ya kusonga mbele na kuanza kuharibu kibao kingine. Maafisa wa usalama wakiingilia kati na kumkamata mshukiwa mwenzake. Kinara wa Azimio Raila Odinga aliyetangaza uamuzi wa kutofanya mkutano katika uwanja huo alidai kulikuwa na njama ya kuwalenga viongozi na wafuasi wao.
Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamukunji. These goons had express orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection.
Kadri muda ulivyosonga ndivyo hali iliendelea kuwa mbaya, huku maafisa wa usalama wakiwakamata zaidi ya watu watano waliohusika katika maandamano na uharibifu wa mali. Kwa zaidi ya saa 3, makabiliano baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji wakizuia mkutano uliotarajiwa kufanyika katika uwanja huu wa Kamukunji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, County.